Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Kajala Masanja. Huyu ni mchumba kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni bebe wa Harmonize tu. Sasa hivi ameshavuka hiyo stage, walivalishana pete na vitu vingine kama hivyo. So officially Kajala ni mchumba wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho kime happen bwana, ukiachana zile drama zote ambazo zilikuwa zinatokea kuhusiana na issue za ujauzito, ni kwamba sasa hivi bwana watu wamehamia kwenye kitu kingine ambacho Kajala amekifanya. Sasa Kajala bwana, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story aliweka kuna kitu ambacho amekifanya ambapo inaonekana kwanza kabisa ni kama vile strategy mojawapo ya promotion kuhusiana na kazi ambayo Harmonize ameitoa, lakini pia vile vile ni amesimama pia kama mpenzi, kwa sababu hizo zote ni category zake ambazo yeye anazifanya. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala bwana yeye ni ukichana tu na kwamba ni mpenzi au ni mchumba wa Harmonize, vile vile ni meneja huyu wa Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba Kajala bwana aliweka posti mara tu baada ya Harmonize kuachia ile remix ambayo ameshirikiana na Kontawa. In short tu ni kwamba sasa hivi bwana kitu ambacho kinazungumzwa sana mitandaoni huko ni hii remix ya Harmonize na Kontawa ambayo inakwenda kwa jina la Champion. So watu wameizungumza sana hii issue, wamesema kwamba kuna watu wamekuja na positive comment, wengine na negative, lakini kwa upande wa Kajala amesimama kama meneja, amepromote hii ngoma kupitia Insta story yake. Ameandika moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika hii ngoma, ambapo Kajala ameandika kwamba huko kwetu machawa wapo tena wakikung'ata wanakutoa vipele. Huu ni mstari ambao upo katika ile remix ya Kontawa na Harmonize, ambapo Harmonize aliimba hivi kwamba huko kwetu machawa wapo tena wakikung'ata wanakutoa vipele, sio machawa wa mjini hadi mtoto wa kiume hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Narudia, huku kwetu machawa wapo tena wakikung'ata wanakutoa vipele, sio machawa wa mjini hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Hili lilikuwa ni dongo ambalo Harmonize kama vile alilirusha kwa machawa wa Diamond Platinumz ambao wamekuwa wakimsakama sana Kajala. Tuliona Juma Lokole, Baba Levo pamoja na Mwijaku wote walikuwa wanamsakama sana Kajala kwamba ameachana na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, wakiwa wanadai kwamba Kajala ameenda pale kuchuma fedha kwa sababu kama Juma Lokole alimpachika mpaka jina Kajala kwamba ni mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya kuchuma fedha za Harmonize. Lakini pia vile vile hii issue Harmonize ameichukulia kama vile ni machawa tu ambao wanamuonea gere mpaka mtoto wa kike ambaye ni Kajala. Kajala anaonekana anaishi the best life sasa hivi, ana magari, ana nini, anaonekana yuko na furaha, anajali afya yake, anafanya mazoezi daily na Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So hiki ndio kitu ambacho Kajala alikiandika katika Insta story yake, na hapa bwana kuna mtu ameposti akaandika kwamba bwana machawa wamefikiwa na huo ujumbe Kajala bwana, kama vile wamewadondoshea dongo ambao ni mstari ambao ulikuwepo katika nyimbo ya Harmonize. Lakini pia vile vile wadau sasa wamekuja wakazungumza vitu, maana ukiachana hii kuna kitu kingine tena Kajala amekizungumza ambacho tutakizungumzia katika video hii hii huko mbele. Lakini hapa nataka tusome kwanza baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuandika. Kwa mfano hapa anaitwa Johnny Dangote amesema kwamba bwana yeye si okay, huyu ametukana, kwa hiyo ngoja niache. Celesti amesema kwamba bwana huyo chawa ni Juma Lokole tu. Nadhani umeelewa sasa. Huyu ni moja kati ya wadau naona amefumbua hii issue kwamba chawa ambaye anazungumziwa hapa ni Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ndo alikuwa anamuandama kweli kweli Kajala kuhusiana na issue ya kwamba ameondoka kwa Harmonize, wameachana. Kajala alikuwa pale kwa ajili ya fedha, Harmonize hana hela, ndio maana wasanii wamemkimbia. Kwa hiyo kutokana na wasanii kumkimbia kwamba Harmonize hana hela, Kajala naye pia yuko pale kwa ajili ya hela, akaamua aondoke. Kumbe wawili hao bwana walikuwa bado wako katika mahusiano, hakukuwa kabisa na hicho kitu. So Juma Lokole ndo alizungumza hii issue. Kwa hiyo huyu jamaa amekuja, huyu Celeste amegundua kwamba hapa alikuwa analengwa Juma Lokole kwenye ule mstari wa Harmonize katika ile ngoma ya Kontawa na pia vile vile katika hii posti ya Kajala. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumekinotice hapa, kuna jamaa, kuna bidada hapa anaitwa Zuu amesema kwamba kwa hiyo anataka kusemaje labda. Scottish Champion amesema kwamba bwana shemeji kasema ukweli bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba okay. Anatushambulia mpaka hatuamini. Kuna mtu hapa anaitwa Jessica Muyabi amesema kwamba bwana umeona wanataka Na wao pia wapewe unachopewa. Bwana bidada huyu amekuja kucomment hapa, anasema kwamba hao watoto wa kiume au machawa ambao wanamwonea gere mpaka mtoto wa kike Kajala, wanataka wapewe kitu ambacho yeye Kajala anapewa na Konde Boy. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba tena nadhani huo ujumbe umewafikia haswa. Huyu anaitwa Lady Mzana. Bwana wadada naona wamekuja kwelikweli kucomment hapa kuhusiana na hii issue. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo ni chawa kama chawa, hongereni sana machawa, shemeji atawapa 3,000. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema nadhani hii pia imfikie mpaka Baba Levo. Hayo ni maoni tu ya wadau huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kitu kingine ambacho kimetrend kuhusiana na posti ya Kajala ni kwamba Kajala amezungumza kitu ambacho anampendea Harmonize. Hii ni baada tu ya kutoka hii ngoma, ni kwamba Kajala amezungumza pia kuhusiana na kitu ambacho kinamvutia sana kwa Harmonize, yani yeye anapenda nini hasa kwa Harmonize. Kwa mujibu wa Kajala, kupitia Insta story yake ameposti picha akiwa amebebwa mgongoni na Harmonize and then akaweka caption pale juu ambayo inasomeka hivi: "One thing I like about you is when you want something you don't give up until you get it. That's why I love you. Keep going, I have your back homie." Akamtagi pale Harmonize na kuweka emoji ya kopa. Kwa hiyo hii bwana ni post ambayo Kajala ameiandika. By the way, Kiingereza ambacho amekiandika Kajala ni kama cha kwenye dictionary, yani ni Kiingereza ambacho kimenyooka, hakuna zile kukosea kosea kama vile watu wanavyomkosoaga Harmonize. So hapo kitu ambacho amekiandika Kajala alikuwa anamaanisha kwamba kitu kimoja ambacho ninakipenda kutoka kwako ni kwamba huwaga ukati tamaa katika kile kitu ambacho unakitaka mpaka uhakikishe umekipata, na ndio maana ninakupenda. Endelea kufanya hivyo na niko nyuma yako. I got your back. Maana yake ni kama vile niko nyuma yako na kusupport. So hicho ndio kitu ambacho alichoandika. So pambana, niko nyuma yako. Hayo ni maneno ya Kajala kwenda kwa Harmonize. Hapa sasa amesimama kama bebe. Ukiachana na umeneja, ukiachana na ubebe, mambo ya kupromote kazi na vitu vingine kama hivyo, hapa Kajala bwana amesimama kama mpenzi. Ukiachana na umeneja, mambo ya kupromote kazi, ni kwamba hapa Kajala this time amesimama kama mpenzi wa Harmonize. Bwana Juma Lokole amekuja kucomment hapa. Juma Lokole amesema kwamba sasa yeye atamsaidia nini? Okay, hicho ndo kitu ambacho Juma Lokole amemuuliza Kajala kwamba Kajala amesema kwamba yuko nyuma yake atamsaidia, yuko nyuma yake atamsaidia. Hapa Juma Lokole amekuja kusema kwamba yeye atamsaidia nini. February Boy amesema kwamba ndio wanawake hao wameanza kukuunga mkono huku wana malengo ya kukuvunja mguu. Okay? Wanawake wanakuunga mkono huku wana malengo ya kukuvunja mguu. Comment hizo za watu huko mitandaoni. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mohamed Ali anasema kwamba bwana mwambie aache kuimba taarabu, katoa boko nyimbo ya Kontawa. Okay, kuna mtu huyo amekuja kuandika hivyo, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba watu wengi sana kiukweli wanaonekana kama vile hawakupendezwa na mashairi ambayo ameyaweka Harmonize katika ngoma ya Kontawa ambayo inakwenda kwa jina la Champion. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Aigo Balova amesema kwamba bwana hasa apambane na nani? Kweli Diamond hajawahi acha kuwa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe katika channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Bwana tufollow pia kupitia Instagram na tunatumia Drama TV Online, na mimi nakwenda kwa jina la Pablo Montana.